Huu ni mwaka wa 47 tangu kuasisiwa kwa maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba, na hapa ni katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwenyekiti wa banda hili Kanali Shija Lupi anaelezea namna Jeshi la Kujenga Taifa lilivyoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu.
Mimi ni mwenyekiti wa maonyesho ya Sabasaba na Nane Nane kitaifa kwa JKT. JKT kwa hapa viwanja vya Kilwa Road, kwa maana ya maonyesho ya 47 ya Sabasaba ya kitaifa mwaka huu, limeshiriki kikamilifu kwa kuonyesha bidhaa zake kutoka vikosi mbalimbali vinavyozalishwa na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na bidhaa zote zinazotokana na shirika lake la uzalishaji mali la SUMA JKT. Tukielezea bidhaa ambazo zimetoka vikosini ambao vimeonyesha kuwafurahisha watazamaji wa banda letu ni vikosi vya bidhaa za kilimo, vikiwepo masuala kama asali. Vile vile JKT lina shirika lake la uzalishaji mali linaitwa SUMA JKT. SUMA JKT lina makampuni na miradi inayozidi karibia 25 na imeshiriki vizuri katika maonyesho haya. Kuna bidhaa mbalimbali kama mnavyoziona hapa. Kumekuwa na bidhaa kama furniture, tuna bidhaa mbalimbali kama unajua, kwa sababu linajihusisha vile vile na biashara za kawaida, kwa sababu tunazalisha bidhaa za viwandani katika sekta ya viwanda, lakini kuna sekta ya ujenzi na imeshiriki vizuri katika bidhaa ambazo tunafanya nazo kazi katika ujenzi na jinsi na huduma zetu tunazozitoa katika ujenzi kwa makampuni yetu yote, kampuni la umeme, makampuni ya SUMA JKT Consultants Bureau na SUMA JKT Constructions, wote wameshiriki vizuri, na ukifika pale utajionea huduma bora tunavyotoa kwa ajili ya majenzi. Lakini vile vile kuna sekta ya kilimo na uvuvi. Kilimo na uvuvi kwa mashirika wameonyesha vitu vizuri. Tumekuja hapa na tumeonyesha namna bora ya ufugaji wa samaki, namna bora ya uzalishaji wa kilimo, namna bora ya bidhaa za kuzalishia katika kilimo kama matrekta na kila kitu ambazo ni kampuni zetu tunafanya biashara ya bidhaa hizo. Kwa kweli tumefanya vizuri sana. Na niombe tu niwakaribishe ndugu zangu wote mlioko hapa maeneo ya Dar es Salaam, mpitie banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa. Tunafanya vizuri na tuna bidhaa mbalimbali. Hamtajuta kuona furniture bora na bidhaa mbalimbali ambazo ziko hapa ambazo zinazalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Peter Lushika ana haya ya kusema.
Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo kawaida limeshiriki kwa mafanikio makubwa maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam. Maonyesho ya mwaka 2023 mwaka huu yameongozwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa kwenye eneo la kilimo, tumejikita zaidi katika kuonyesha namna ambavyo tunawekeza, kwa maana ya kuanzia uwekezaji kwenye zana za kilimo. Tunahamasisha sana wakulima wetu hapa nchini tuweze kutumia zana za kisasa za kilimo. Mahitaji ya chakula hapa nchini yanaongezeka, hasa tukiangalia taarifa iliyotolewa ya idadi ya watu inavyozidi kuongezeka. Ardhi bado ni ndogo, haiongezeki, lakini idadi ya watu inaongezeka kila wakati. Sasa namna gani ambavyo tunakwenda kuongeza usalama wa chakula nchini ni namna ambavyo tunakwenda kuongeza uzalishaji. Kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunaonyesha namna ambavyo tunaongeza uzalishaji hasa kwenye mazao ya mafuta. Tunajua kuna changamoto kubwa ya serikali kuagiza kutumia fedha nyingi za kigeni kununua mafuta kutoka nje ya nchi. Kwa upande wetu kama Jeshi la Kujenga Taifa tumeona hilo ni jukumu la sisi kama taasisi ya serikali kuwekeza zaidi kwenye biashara kwenye uzalishaji wa mbegu za mafuta hasa alizeti, lakini pia na kuongeza na kupanua kwa kina shamba la la michikichi kule Kigoma. Mpango wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba mpaka mwaka 2024 25 Jeshi la Kujenga Taifa liweze kujitosheleza kwa chakula, lakini pia na kuongeza ziada, kwa maana ya kuongeza ziada katika ghala la taifa, lakini kuongeza usalama wa chakula nchini. Na maeneo mengine ambayo tunajielekeza zaidi ni kwenye eneo la uzalishaji wa mazao ya chakula, ambapo tunazalisha mahindi, tunazalisha mazao yote ya chakula, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha katika kiwango cha kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji na kuongeza usalama kwenye ishu ya chakula. Na kwenye maonyesho haya ya 47 katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, tumeeleza dhima kubwa ya Jeshi la Kujenga Taifa ya kuhakikisha kwamba swala la chakula sio swala la lelemama. Ni kwamba hatuwezi kuwa na usalama wa taifa letu kama hatuna usalama wa chakula. Kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na taasisi za sekta zingine za kibiashara, tunaona iko fursa kubwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa kuwekeza zaidi kwenye kilimo. Lakini kama kauli mbiu inavyosema, Tanzania ni mahala salama pa uwekezaji na biashara. Sisi kwetu Jeshi la Kujenga Taifa tunasema wawekezaji wana fursa nzuri zaidi na salama zaidi kuwekeza katika mashamba ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kuongeza uzalishaji, na tunaamini kwamba ukiwekeza na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMA JKT umewekeza mahali salama na umewekeza kwenye lengo ambalo taifa letu linajielekeza kuzalisha mazao ya chakula lakini yenye usalama zaidi. Tunayo maeneo makubwa ambayo tunahitaji uwekezaji pia, lakini tunayo maeneo makubwa ambayo tunahitaji mitaji ya kuwekeza. Tunawekeza kwenye vitendea kazi kwa maana ya zana za kilimo, tunawekeza kwenye teknolojia, lakini pia tunawekeza kwenye ugani kwa maana ya kuongeza elimu ya uzalishaji wa mazao ya chakula, mazao ya biashara kwa vijana ambao wanapitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia tunawekeza ili waweze sasa kwenda kuwa wafugaji, wazalishaji wa mazao ya biashara, wavuvi, lakini wafugaji wazuri wa mazao ya misitu kama asali. Hilo ndio jukumu ambalo Jeshi la Kujenga Taifa tunalifanya katika maonyesho haya, na tunashauri sasa vijana, wakina mama, wazee na Watanzania wote kwa ujumla waendelee kutembelea mabanda yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na jeshi lao, lakini kushuhudia zana zilizopo na ambazo Jeshi la Kujenga Taifa linatumia katika mashamba yake.
Kwa upande wake, afisa masoko na meneja wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Peter Sebiga, anaelezea.
Katika maonesho haya ya 47 ya kibiashara kimataifa katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ni meneja wa banda. Kama kauli mbiu inavyosema ya mwaka huu 2023 katika maonesho haya ya 47, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sisi Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT pamoja na makampuni yake tanzu tumejipanga vizuri katika biashara na kuwavutia watazamaji wote wa Tanzania wanaokuja katika banda letu la JKT kuangalia maonesho haya. SUMA JKT ina makampuni tanzu ambayo yanajishughulisha katika kutoa huduma pamoja na uzalishaji. Tuna makampuni ambayo yanafanya ulinzi, SUMA JKT Guard Limited. Tuna kampuni ambazo zinafanya ukusanyaji wa madeni, SUMA JKT Auction Mart, katika biashara mbalimbali. Lakini si hivyo tu, kuna biashara ambazo tunazifanya za kutoa huduma kwa kupitia Suma Guard Limited. Kampuni inajishughulisha na huduma za ulinzi wa viwandani na katika majumba ya watu binafsi na maofisi pia. Kwa hiyo katika sekta nzima ya biashara SUMA JKT imejipanga vizuri kama kauli mbiu inavyosema. Kwa hiyo tunatoa huduma pia katika mashule yetu Jitegemee pamoja na Kawawa Sekondari na sehemu mbalimbali ambazo wananchi wanahitaji kupata huduma za kibiashara, basi wakaribie SUMA JKT kupitia JKT katika maonesho haya ya Sabasaba ya 47. Karibuni sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, Sajini Hemedi Athmani, SUMA JKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.